Historia mbalimbali hususan zile ambazo zimekaa katika maeneo ya Muungano. Mzee Mohamed, tuende tu katika kwa wajukuu zako sasa hivi. Maana sasa hao sio vijana wako wanaokuangalia, kwa asilimia kubwa ni wajukuu zako.
Hapana, hao wajukuu wasoa hawa ndio wajukuu zangu, hawa ni wanangu mimi.
Sawa. Unaona nini kwenye kizazi tulicho nacho katika muktadha wa elimu, level ya elimu, uelewa, ufuatiliaji wa mambo ukilinganisha na miaka hiyo? Umeenda mpaka kuprinti kitabu ambacho kuchapa kitabu.
Kuchapa kitabu, kuandika na nikachapa kitabu. Ni kuwa wiki mbili zilizopita nimesikia kuwa kuna mabadiliko katika mtaala wa kusomesha historia. Na bila shaka viongozi wetu wameshaona kwa hizo historia hizi za rasmi, kwa hii ndio hii, hawataki kueleza ukweli wa zile historia, huwa hautusaidii, pengine unaondoa hata ule uzalendo kwa vijana. Nadhani huko tunakokwenda kuzuri ni kuwa vijana wetu nyinyi mtaijua historia ya kweli. Mimi niko sana katika mitandao ya kijamii na ninakutana na vijana wakorofi kweli kweli, na kitu kimoja, nyinyi Mungu amekujalieni nyinyi hamna uoga. Wakati mwingine nawaambia nyinyi hata nyinyi wenyewe mjionee huruma, nyinyi mjionee huruma. Haya maneno mnauliza nyinyi mnajua. Naambia wewe unaanza, wewe ndio unaanza kazi yako leo. Unataka kufanya kipindi wewe, kesho ufukuzwe kazi wewe. Huko tutakwenda kuzuri sana, kwa tutajua ukweli. Ni muda, kila kitu ni mchakato, kila kitu ni mchakato. Kwa kweli tunakwenda vizuri. Juzi juzi hapa tumepata fundisho na tumeliona watu kwa jicho letu, kwa macho yetu, na kitu ambacho hakupata sisi kushuhudia. Mimi nimeyaona maasi ya 64 kwa jeshi la TRA wa Tanganyika Rifles walipoasi. Haikuwa mbaya kama hii ya Oktoba 9 hii. Tumeona, na sidhani kama kuna 29, na sidhani kama kuna mtu anataka kurejea kule. Mimi nilikuwa nimesafiri, nilikuwa Maskati. Ile siku ile mimi narudi nyumbani, natizama, nafungua nani simu yangu internet, kituo chetu hiki cha Magomeni hiki cha mwendokasi, nakiona kinatiwa moto. Nikasema hivyo. Wala sikuwa, kuna mtu aliniambia kwa imetokea mavurugu Dar es Salaam. Mimi sikuamini. Nilipokuona mwenyewe sasa kituo kile kinapigwa mawe, wanachoma moto, nikasema hii kweli. Na karibu siku tatu sikuwa vizuri. Ilikuwa ni mshtuko mkubwa niliopata. Nimechukua, nadhani sisi sote tulishtuka, hakuna mtu ambaye hakushtuka. Unaona mabasi yanatiwa moto, si kitu ambacho sisi tumezoea. Haya tuko tukitazama kwa wenzetu, lakini Mungu ametufikishia na sisi funzo kubwa. Nadhani kwa tunakokwenda tutakwenda vizuri tu.
Wazee kama wewe Mzee Mohamed, huwa mnawaza nini ama mnatamani nini kisikia mijadala mizito, muungano, mapinduzi, katiba?
Tunatamani sana viongozi wetu wasikilize, tunatamani sana viongozi wetu wasikilize nini wananchi wanasema. Unajua wakati wengine hasa katika serikali zetu sisi demokrasia yetu bado ndogo. Waliokuwa madarakani wanaona kama wao wana haki ile, hawawezi kuambia kitu na mtu mwingine. Sasa dua yangu mimi ni kuwa wafungue masikio na wasikilize wananchi wanasema nini. Mwalimu sana sema, aliuliza sema wanaotaka vyama vingi wachache mwalimu, sisi wengi hatutaki vyama vingi. Anasema wachache hapo wanataka kuwasikiliza tu hapa vile wao. Kwa sababu alijua kutoka kwenda itakuja mahali tutagongana tu. Kwa hiyo ni muhimu serikali ikawasikiliza na wananchi. Upewa nafasi ya kuwasikiliza wanasema nini. Huumii katika kusikiliza, huumii.
Okay.
Sana sana utafaidika kusikiliza.
Sasa mzee, nataka tuje katika eneo ambalo umepata kitu Waingereza wanaita addiction, ulevi wa vitabu, uraibu kwa Kiswahili.
Uraibu wanaita Kiswahili, uraibu Kiswahili.
Huu uraibu unadhani kwa nini asilimia kubwa ya vijana hawana uraibu wa vitabu? Wewe mpaka sasa hivi, mpaka mwezi ujao miaka 74 uliotimiza.
Television.
Mimi sina watoto.
Mm.
Nawaambia bwana, nyinyi mmesoma Swiss Family Robinson, hichi kitabu mmesoma? Wala hawajakisikia kitabu hicho. Na sasa ni vitabu ambavyo siku hizi havisomeki tena kwetu. Nasema kitabu kizuri sana. Wakati wadogo, wakati huo miaka 6 7, na ni vitabu vya kusoma watoto.
Mm.
Sasa swali linakuja, kwani baba ipo video yake?
Eh.
Unaona, kwa sababu wao wamekuwa kule kuona zaidi kuliko kusoma. Mimi nimekulia na jamii ya kusoma, hakuna kuona kwenye television.
Mm.
Kwa hiyo ni shule zibidishe. Mimi shule nakumbuka niko shule ya msingi, tulikuwa na kabati ya vitabu, na siku zile serikali bwana inaleta kila mwezi tunaletewa vitabu vipya, na mimi ndio nilikuwa librarian. Watu kwa swali wanahitaji mkutubi.
Mktubu.
Mimi ndio nilikuwa naweka funguo za maktaba ya darasa. Unachukua kitabu na kuandika kwenye daftari langu, unarudisha, naandika maandishi, unachukua kingine. Kwa hiyo mimi kwa vitabu vikija vyote mimi nasoma. Vyote kwanza nisome mimi mkutubi. Ndio umesema ule uraibu wa kusoma ulinianza lini?
Mm.
Na nikipenda sana kusoma vitabu vya adventure, vile watu wanakwenda wanavumbua nchi mpya huko Hispania, sawa, wanakwenda na meli Pacific huko mpaka wanafika Amerika, wapi, kwa napenda vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Lakini swala la kuwahimiza watoto tuko nyumbani visikukane vitabu, wanangu mimi wanapenda kusoma kwa sababu wamekuwa vitabu na ninawahimiza kusoma na wamejua. Kuna mwanangu mmoja wa kike, yeye ndo kila akitembea toka udogo, tumeingia kwenye gari tunakotoka, kasahau kitabu, baba subiri, anaingia ndani akachukua kitabu chake kiweke hapa ndani, amekaa tunakwenda anasoma.
Huyo ndo umejizaa. Hiyo ndo DNA wala.
Sijui kama mpaka sasa tena ni mama ni mama mke wa mtu na mtoto, sijui kama bado anayo kusoma.
Eh, sasa, okay. Sawa.
Nitamuuliza siku moja mumewe, bwana mkeo bwana anakukerekera na kusoma soma, mkitoka yeye ana kitabu.
Vipi? Ah.
Naam.
Je, Mzee Mohamed, je, unahisi kuna historia zimefichwa hazijawahi kutolewa kwa vijana wa sasa hivi?
Naam. Nyingi sana, nyingi. Historia tano, mambo mengi yalikuwa watu hawajui mpaka nilipoandika kwenye kitabu changu Sykes, na watu wakapata moyo, wakawa wengine wananifuata, wananiandikia, wananiletea picha za wazao. Mimi unaona picha hii, babu yangu afanya hivi.
Okay.
Hapo kuna nyumba hapo jirani ya Ali Mshamu. Mshamu ana historia kubwa sana Mwalimu Nyerere. Ali Mshamu alimfungulia Mama Maria duka la mafuta taa hapo nyumbani kwake.
Ndio, tushasikia hiyo.
Umeshasikia eh? Nyingi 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 tu. Kuna kina Nyange Biti Chande. Hawa wanawake tena wakati walikuwa wasichana katika miaka 25 26. Katoa nyumba nzima kuipa tano wakati kupigania uhuru. Kuna Biaza Kilwa pale. Mwalimu akitembea akenda Kilwa anafika nyumbani kwake. Kuna kina Mzee Jemadari, yeye ndo akimtembeza na pikipiki yake Kilwa kupigania kujenga kuendesha tano. Hizi ni historia ambazo hazipo.
Kwa nini sasa?
Swali hilo watafute CCM waulize. CCM ndio warithi wa tano, waulize ni CCM hii ndio historia yenu. Sasa mbona mwipi muhimu usinione mimi. Wako pale Bulumba Vijuu. Nenda pale kaulize. Au wafuate Dodoma.
Kati ya historia zote, ni historia zipi ambazo ungetamani ziwekwe wazi kwa manufaa ya vizazi vyetu?
Historia ya uhuru wa Tanganyika ni historia nzuri sana.
Bado tunasherehekea, lakini kwa nini
Kusherehekea na sherekea, lakini kuna watu wafanya makubwa, hatujawaadhimisha, hatujasema kama hao ndio mashujaa wetu walipigania uhuru wa Tanganyika. Mimi namkumbuka mzee Bilali Waikela. Bilali Waikela mpaka sasa yupo kwenye tandiko lake la umauti.
ndio.
Tunaandika sisi katika magazeti, huyu bwana akapigania uhuru wa Tanganyika bega kwa bega na Mwalimu Nyerere kutoka siku ya kwanza. Tena Waikela na vijana wenzake waliwalika Titi Mohamed na Mwalimu Tabora kwenye klabu yao ya mpira. Njoni hapo bwana, mzungumze na wananchi, sisi tufungue channel hata hii tano hapa. Nilikaja kuwa tawi kubwa sana upande wa Western Province. Yuko sasa katika umauti. Yule naibu kamishna akasikia, akaenda kumwangalia. Akasema pale pale kaoda, huyu apelekwe Dar es Salaam ambulance. Kaletwa na ambulance kutoka Tabora mpaka hapa, na wakamweka sehemu ya waheshimiwa. Lakini mwisho wa umauti moto wake Na katika maziko yake mimi nasimamishwa kumzungumza, na rais aliwakilishwa na ilisomwa risala yake.
Okay.
Sasa hii kitu gani? Tunakwenda kuwaenzi watu kwenye kaburi, huku nyuma tulikuwa wapi? Hivi ndio, hii ni vitu muhimu sana.
Vipi kuhusu wewe binafsi?
Mimi kitu gani?
Kuenziwa. Unaonaje?
Wewe nilikwambia nitakunyoa nywele nyumba yako nikutoe nguvu zako. Mimi kwa nimefanya lipi kubwa mimi nienziwe? Unajua waache kuenziwa wale waliopigania uhuru, mimi nifanye hii kubwabwanya kwenye television. Hii mtu yote anaweza kufanya. Mimi siliona. Mimi nienziwe nini bwana? Mimi siliona tu kwa macho yangu na kile nilichokiona. Nimefanya nini? Senti moja sikutoa kwenye harakati mimi. Naam.
Mzee Mohamed, harakati ambazo vijana wanazifanya sasa hivi wakiita ni harakati za kuna mambo wanataka kwenye nchi yao.
Naam bwana.
Kuna namna wanaipa pressure serikali, katiba mpya, ajira, usawa, masuala mbalimbali yanazungumzwa.
Ndio.
Unazifananisha na harakati wakati wako ile miaka 60 uhuru, wakati
Wakati wao wazee wetu.
uhuru, mapinduzi,
Hawa vijana sasa hivi, ngoja nikwambie, ujana ni maji moto.
zinaendana ama
Vijana sasa hivi hawana subra. Hawana subra. Wakati wanaunda TANU, Julius Nyerere, Abdu Sykes, Ali Sykes, Dossa Azizi, Domoko Chibudohi, Dennis Pombea, hawa kadi zao za TANU zimeongozana. Walikuwa vijana 28, 29, 30. Lakini walikuwa watu wa mipango, watu wa kufikiri sana. Vijana wetu wa leo hawana subira. Hawana subira.
subira.
Wale kusema twende tukalipo ofisi ya Uingereza. Na wangeliweza. Wangeliweza. Mimi Dossa alipenda kuniambia. Akasema sisi tulikuwa na kazi za hatari tukifanya kazi na mtu ambaye tukimtumia katika mambo ya kiserikali tukimtuma alikuwa ni huyu Ali Sykes babako. Jambo lolote gumu ambalo linataka mtu kujitolea, tulikuwa tunampa Ali Sykes. Ali Sykes katika ujana wake ndio alikuwa akidhurufisha makaratasi ya kuwatukana Waingereza. Tena mashine kaweka chumbani kwake. Iko siku akamvamia watu wa special branch. Pazuri hapo bwana.
Hatari sana.
Kwa hiyo haya ndio mambo yenyewe. Kila wanasema kila kitabu, kila zama na kitabu chake.
Kitabu chake. Sasa Mzee Mohamed, mtu anayetaka kuelewa hasa historia Zanzibar, mapinduzi ya Zanzibar ama uhuru na historia zingine, utamshauri kijana, utamshauri kwa mfano kati ya vitabu hivi ama vile kule nyuma, utamshauri akatafute nini hasa?
Mzee Mwinyi huyo. Kitabu ambacho kitamfaa sana ni kwanza asome hiki, Kwaheri Ukoloni, Kwaheri Uhuru. Kitabu hiki mimi hiki kwa miaka 8 mimi nimekaa nikawa nilikuwa msaidizi mtafiti wa Dr. Ali Khalfani. Mpaka kichapa mwaka wa 2010 kilichapa Marekani. Humu kawafanyia mahojiano wao wenyewe, na anasema nimetembea maktaba zote za Marekani na Uingereza, na ndio mtu wa kwanza kuzungumza na kuhusu kambi ya Kipumbwi, ambapo ndipo walipowekwa Wamakonde waliovushwa kwenda Zanzibar kupindua serikali. Hiki kingine ambacho sasa, kingine ambacho kitamfaa mtu sana ni hiki Khamis Abdallah Mere.
Maisha yangu.
Hiki kitabu kinatisha, na nilipokuwa nakifanyia pitio nilikuwa nimeandika kidogo kwenye mtandao, watu wananiambia Mohamed Katia inatisha, hebu sema kitabu kinatisha nini? Naambia kitabu kinatisha. Kwenye kitabu hiki Khamis Abdallah Mere anasema hata kabla sisi hatujapindua serikali tulikuwa na orodha ya watu 11 lazima wauliwe tukishika serikali. Haitishi hiyo.
Tisha sana.
Alafu kingine ambacho mtu anatakiwa kusoma ni hiki cha Conflict and Harmony in Zanzibar cha Ali Muhsin Barwani. Kitabu anaeleza zile shida Za msuguano baina ya Hizbu na ASP na